Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameitaka serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto kutatua mzozo wa mgomo wa madaktari unaoendelea humu nchini. Kalonzo, ambaye alikuwa akizungumza katika eneo la Ruaka katika kaunti ya Kiambu, alidokeza kwamba Wakenya wengi wanateseka wakitafuta matibabu. Kadhalika, Kalonzo alisema kwamba chama cha Azimio kilipigania haki ya wafanyakazi wa taifa hili, akiongeza kwamba fedha zinazotengwa kwa mshahara wa manaibu waziri CAS zitumike kuwalipa madaktari. Mtazamaji, vilevile Kalonzo alipendekeza ripoti ya NADCO iweze kutekelezwa vile ilivyofikishwa mbele ya kamati ya uwiano ya bunge.
Na nĩ niĩ chairlady wa Nairobi.
As you prepare to kulipa watu wanaitwa Chief Administrative Secretary CAS sijui 22 na walipe mshahara mkubwa kushinda even sitting members of parliament. Why don't you use that money to pay our doctors? Why don't you? Why do something so unwise? Wangojea hawa watu wako because you know you have to pay your political friends. Utawalipa. Lakini lazima sasa tumejitolea sisi tuokoe Kenya hii.